Yes, mambo vipi? Feisal Salum Fei Toto, kocha mkuu wa klabu ya Azam FC, namzungumzia Ibenge, baada ya kutua tu kwenye klabu ya Azam, alitaka baadhi ya wachezaji aongezewe kwenye kikosi na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi wasiondoke, ana kazi nao ili kuitengeneza Azam iliyokuwa bora. Moja ya mchezaji ambaye kocha Ibenge alisema asiuzwe ni Feisal Salum Fei Toto, na tunafahamu kwamba Fei Toto amekuwa akizungumzwa sana swala lake la kwenda kusajiliwa kwenye klabu ya Simba. Sasa kocha Ibenge anaamini Feisal kwenye project yake mpya anayoitengeneza pale Azam, Feisal ana nafasi kubwa sana kwenye kikosi. Kwa maana hiyo ameusisitizia uongozi wa Azam FC wasimuuze, kwa sababu wakimuuza wataharibu programu yake, kwa sababu Fei kwa uwezo wake, kwa talent aliyokuwa nayo, anaamini ana kitu kikubwa cha kuisaidia Azam. Lakini ukija kwa upande wa pili, Simba na washabiki wake wanaamini Feisal atatua kwenye klabu ya Simba. Sasa wakati anasaini mkataba na Azam kulikuwa na vipengele viwili vikubwa. Kipengele cha kwanza ni kwamba kama Feisal atauzwa kwenye klabu yoyote, kama Feisal atauzwa kutokea Azam kwenda kwenye klabu yoyote ile duniani au hata hapa hapa, basi Yanga watapata bilioni 1 kwenye hiyo pesa anayouzwa. Mkataba wake upo hivyo, Yanga watapata 1 billion. Lakini kama Feisal Salum yeye mwenyewe ataununua mkataba wake, Yanga hatopata kitu. Namaanisha kuna pesa ambayo imewekwa 1 bilioni, bilioni 1 kama Feisal atataka kununua mkataba wake. Anawalipa Azam bilioni 1, atakuwa kavunja mkataba wake, anaondoka. Yanga hawapati kitu chochote. Vipengele viwili. Kocha Ibenge kasisitiza Fei asiondoke, lakini Fei kuna nafasi ya kununua mkataba wake kwenda klabu anayoitaka. Je, Simba watashindwa kutoa bilioni 1 kumpa Feisal ili avunje mkataba wake? Unaweza ukasema kama kweli Simba wamezamilia, ni kitu ize kukifanya hiko kitu. Na ndio maana mashabiki wa Simba wanaamini Feisal Salum kuna uwezekano tu mkubwa wa kuchezea kwenye klabu ya Simba, kwa sababu kuna kipengele kwamba anaweza Feisal kuvunja mkataba wake kwa kuwalipa Azam bilioni 1. Si umeelewa hapo? Lakini kuna taarifa mpya ambazo zimekuja ni kwamba Azam, si unajua mchezaji akibakisha mwaka mmoja unaweza kuzungumza naye kuhusu kurenew mkataba. Azam wanamhitaji Feisal abaki na wamempa ofa mpya kama atakubali kusaini mkataba mpya. Moja ya ofa kipengele ni kwamba kulipwa milioni moja ya kipengele kwamba kumlipa Feisal milioni 60 kwa mwezi mshahara. Najiuliza kama Simba watafanikiwa kumsajili Fei, wana uwezo wa kutoa pesa kama hii milioni 60 kumlipa Fei? Hapo ndio ugumu unapokuja hapo Feisal kwenda kuchezea Simba. Ofa za Azam zimekuwa kubwa, milioni 60 mshahara. Maisha yenyewe ya mpira haya tunafahamu, ingia toka. Ni kweli Feisal ataikataa milioni 60 asongeze mkataba mpya? Kitu akiona kigumu hiki. Kama leo ndio maana anasema ugumu wa Feisal kwenda Simba ndio hapo. Sasa ngoja tuone, dirisha la usajili libaki siku sio nyingi, lakini kwangu mimi naona Feisal kwenda Simba ni kama ng'ombe kupita kwa tundu wa sindano, kwa sababu pesa bwana ndio inaongea. Pesa ndio yenye nguvu kuliko kitu kingine chochote.